Wakati madaktari walipotumia akili mnemba kuchunguza mammogram za wanawake zaidi ya 460,000 nchini Ujerumani, waligundua zaidi ya saratani moja kwa kila wanawake 1,000 waliofanyiwa vipimo, ni kulingana na watafiti. Utafiti katika jarida la Nature Medicine, uchunguzi mkubwa zaidi wa ulimwengu hadi sasa katika matumizi ya AI ili kusaidia kugundua saratani ya matiti.
The breast cancer detection rate is better. And this is really strong evidence.
Kiwango cha kugundua saratani ya matiti ni kizuri, na huu ni ushahidi wenye nguvu.
And based on this evidence, we should start to use more AI in breast cancer screening.
Kulingana na ushahidi huu, tunapaswa kuanza kutumia AI zaidi katika uchunguzi wa saratani ya matiti na hatimaye uwe ni uchunguzi wa kawaida.
And in the end, this should be standard.
Daktari akifanya uchunguzi wa mammogram kwenye screen. Kiwango hicho cha ugunduzi kiliboreshwa kwa karibu asilimia 18. Ilithibitisha kuwa AI ni bora kuliko ugunduzi wa binadamu katika kutafuta saratani ya matiti.
AI really is suitable for replacing human readers to a certain extent.
AI kwa kweli inafaa sana kuchukua nafasi ya wasomaji binadamu kwa kiwango fulani, lakini unataka kwenda mbali kwa kiasi gani?
But how far we want to go, this is not only a question of science, it's also a social question.
Hili si swala la sayansi pekee, bali pia ni swala la kijamii. Je, imani ya kijamii katika AI ikoje?
How is the society's trust in AI?
AI pia ilisaidia kupunguza idadi ya matokeo yasiyo sahihi. Akili mnemba ilishindwa kugundua baadhi ya saratani, lakini binadamu walikosa kugundua saratani mara 10 zaidi ya AI, ni kulingana na matokeo ya utafiti.
AI, of course, unlike humans, doesn't get tired, right?
AI tofauti na wanadamu haichoki, sawa?
AI works in the same way, they have the same meaning, like human beings also
Namaanisha AI inafanya kazi kwa njia sawa. Kwa hivyo ni dhahiri kuwa kuna faida na pia ni moja ya sababu kwa nini nadhani AI inagundua saratani ambazo vinginevyo wanadamu wasingeziona.
So it's definitely an advantage, and it's also one of the reasons why I think AI finds cancers that otherwise humans would miss.
Kuna wasiwasi kwamba kutumia AI katika kugundua saratani kunaweza kusababisha kupunguzwa kwa wataalam wa radiolojia.
Kesi hizo ni tata.
There are those complex cases, those cases where you need to take into account multiple angles, where you need to talk to the patient, right?
Kesi hizo zinahitajika kuchukua picha katika pande mbalimbali. Unahitaji kuzungumza na mgonjwa.
And there's something where expertise in actual radiologist is very important and should continue to be trained.
Ni kitu ambacho mtaalamu wa radiolojia ni muhimu aendelee kupatiwa mafunzo.
Lakini tunaweza kuwa na mabadiliko.
I think that the advent of AI is an opportunity and a trigger for us to become more excited about our field so that highly trained radiologists will have the open space, the time, and the concentration to focus on more complex tasks.
Nadhani ujio wa AI ni fursa na kichocheo kwetu kuwa na msisimko zaidi kuhusu kazi zetu. Hivyo wataalam wa radioloji waliopata mafunzo watakuwa na nafasi na muda wa kuzingatia kazi mbalimbali.
Dr. Wei Yang ni profesa wa radiolojia katika chuo kikuu cha Texas ambaye hakuhusika katika utafiti huo. Anahamasishwa na matokeo haya.
The data is very compelling.
Takwimu zinavutia sana.
The increased cancer detection rate, the reduction in the false positive callbacks, and the potential impact this can have on workforce and burnout.
Ongezeko la kiwango cha ugunduzi wa saratani, upunguaji usio sahihi na athari inayoweza kutokea inaweza kuongeza ufanyaji kazi na uchovu. Kwa ujumla, ina matumaini sana.
So overall, very, very positive.
Kwa sasa kumtumia binadamu kama mtaalamu wa radiolojia pamoja na akili mnemba inaweza kuwa njia bora zaidi ya kuchanganya nguvu za wote wawili.
The combination of a human together with AI is much better than only having the human reading.
Mchanganyiko wa mwanadamu pamoja na AI ni bora zaidi kuliko kuwa na usomaji wa binadamu tu.
Hii inaweza kusababisha matokeo bora kwa wanawake. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.